Mtazamaji, vyama vya wafanyikazi wa sekta ya utumishi wa umma vimetoa wito kwa bunge katika bunge la kitaifa kukataa mapendekezo yaliyotolewa katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao ni pamoja na ushuru wa nyumba, wakidai kuwa hatua hiyo ni ukiukaji wa katiba kwa misingi kwamba wawakilishi wa vyama vya wafanyikazi hawajashauriwa. Vyama hivyo hata hivyo vinasema kuwa iwapo matakwa yao hayatazingatiwa huenda wakalazimika kuandaa mgomo wa kitaifa.
In view of the above, we make the following demands. That one, Parliament rejects the proposed amendments in the Finance Bill 2023. Two, that the government reduces taxes imposed on workers. And three, that we call upon the government to immediately engage workers' representatives in the public service sector so as to agree on the best way forward. Four, we demand that the government fast-tracks negotiations and implementation of all pending CBAs so that these employees can have an increase in their earnings and therefore a deduction may be accommodated. Last but not least, we say that failure to these demands, the public sector unions will consider industrial action.
Na mtazamaji, mswada uliowasilishwa bungeni wa